Jesus.
Haleluya.
Our topic is
Sasa mada yetu ni
spiritual alert.
yani kukua macho kiroho.
Praise Jesus.
Haleluya.
We are getting in the book of Isaiah,
Tunaipata katika kitabu cha Isaya mlango mkubwa wa 6.
chapter 6. Isaiah was called.
Ndugu yetu Isaya aliitwa.
When he was called, he was a very sinful person.
Alipoitwa alikuwa mtu wa mwenye dhambi.
Even he said, I have been eating with the sinners.
Hata mwenyewe akasema, nimekuwa nikila pamoja na watenda dhambi.
My words are very sinful.
Maneno yangu ni ya dhambi.
Everything surrounding me is sinful.
Kila kinachonizunguka mimi ni chenye dhambi.
But I have seen the Lord.
Lakini sasa nimemuona Mungu.
I am not worthy before the Lord.
Sistahili mbele za Mungu.
What am I supposed to do?
Sasa yafaa nifanye nini?
And he said, I am supposed to repent my sins.
Na tena akasema, yafaa nitubu dhambi zangu.
As he was talking,
Vile alivyokuwa anazungumza, ayane tena kiumbe kingine
a certain creature, it came with a burning coal
kikakuja tena na moto
and put on Isaiah's lips.
Moto nikakuja ikawa katika ulimi wa Isaya.
And Isaiah was sanctified.
Na sasa Isaya akatakaswa.
After being sanctified, now listen to this one.
Alipotakaswa, sikiliza kwa huu ujumbe.
That's why you need to be spiritual alert.
Sasa hivi ninafaa ukuwe macho kiroho.
He was a sinner living with the sinners.
Alikuwa mwenye dhambi akikaa pamoja na wenye dhambi.
The surrounding was very sinful.
Maeneo yalikuwa yenye dhambi.
Then after being sanctified,
Baada ya kuwa kutakaswa, alisikia sauti.
he had a voice. This was the voice.
Sasa sauti ilikuwa hii.
Whom shall we send
Sasa ni nani atakayemtuma
so that he can be our messenger?
ili kwamba akakuwa mwenye kutuma kupeleka ujumbe?
That was the voice.
Sasa hiyo nilikuwa sauti.
Whom shall we send?
Ni nani atakayetumwa?
It was a question.
Ilikuwa ni swali,
So that he can take the message to the world.
ili kwamba akapeleka ujumbe dunia mzima.
After being sanctified, he said, you are not supposed to look for any other person to send.
Baada ya kutakaswa akasema, sasa haifai mtafute tena mtu mwingine kutuma.
Already I am here.
Tayari niko hapa.
Already I am here.
Tayari niko hapa.
Praise Jesus.
Hallelujah.
It was a question from God.
Ilikuwa ni swali kutoka kwa Bwana.
Whom shall we send?
Ni nani atakayemtuma?
Many people, they were there.
Watu wengi walikuwepo na wakasikia sauti.
And they had a voice. But Isaiah was very spiritual alert.
Lakini Isaya alikuwa kiroho macho.
He said, we are not supposed to look any other person.
Akasema, haifai tena kuzungumza na kutafuta mtu.
I am here.
Tayari niko hapa.
Send me.
Nitume.
I will take the message to the whole world.
Nitapeleka ujumbe kwa dunia mzima. Kwa sababu kama ilikuwepo kama saa hii,
Because if it was today, some of us could be sleeping.
wengine tungekuwa tunalala.
A chance has come to us, but we are sleeping because it is about spiritual matters.
Nafasi imetujia, lakini tunalala kwa sababu ni mambo ya kiroho.
But if it was about the physical matters, a question has been asked.
Kama ingekuwa mambo ya kimwili, swali limeshaulizwa, ni nani atakayetuma aende kule Marekani na akaweza kuwasilisha Kenya?
Whom shall we send to go to America and represent Kenya? You will see millions of people raising hands,
Utaona mamilioni ya wanadamu wakiinua mikono wakisema, tuko hapa, tutume Bwana.
saying, we are here, sent. But because of spiritual matters, whom shall we send to Yemen to preach the good news?
Sababu ni mambo ya kiroho. Ni nani atakayemtuma akule Yemen kupeleka ujumbe?
There we are finding very few people.
Tunapatana watu wachache.
Whom shall we send to State House and tell the president that we need the money to buy keyboard?
Ni nani atakayetumwa kule Ikulu na akaambia rais kwamba tunahitaji fedha kununua
Everyone is ready to go to State House.
hapo, kila mtu akatarayo kwenda kule.
But now the question comes, who is ready for spiritual matters?
Sasa swali linakuja, ni nani yuko tayari kwa mambo ya kiroho?
Praise Jesus.
Hallelujah.
In the physical matters, everyone is ready and is extra ready.
Kwa mambo ya kimwili kila mtu yuko tayari na yuko tayari zaidi.
But when it comes to spiritual, we are getting the problem.
Tukirejea kiroho tunapatana na shida.
Isaiah said, we are not supposed to look for any other person.
Isaya mwenyewe akasema, haifai tutafute tena mtu mwingine.
God, you are not going to look for any other person.
Mungu, sitakuruhusu tafute mtu mwingine.
I am here.
Tayari niko hapa.
Use me to take the message to the world.
Wewe nitumie tu nipeleke ujumbe dunia mzima.
If it was you, You are there.
Kama angekuwa ni wewe, uko hapa ndugu yangu sasa.
God is looking for a person to send to the king or to send to the queen.
Mungu anatafuta mtu kutuma kwa wafalme ama watume katika malikia.
God is looking for a person who can go to the parliament
Mungu anatafuta mtu anayeweza kwa pale katika parliament
and correct the things in the parliament.
na karekebisha vitu pale.
Are you ready to go?
Je, uko tayari?
Praise Jesus.
Hallelujah.
God is looking for a person who is ready to go to Qatar
Mungu anatafuta mtu yuko ambaye yuko tayari kwenda Qatar, kwenda kufanya kazi kama msaidizi wenye nyumba.
to work as a house help. We are getting millions of people
Hapo tunapata watu wengi zaidi wakienda Qatar,
going to Qatar. The same country,
ile tu ile nchi tu yenyewe.
God is looking for a person to go there and to preach the good news.
Sasa Mungu tena anatafuta mtu aende hapo ahubiri habari njema.
We are lacking even one person.
Tunakosata mtu mmoja.
That is the challenge we have.
Sasa hiyo shida tuko nayo.
This thing Isaiah saw it,
Sasa hii kitu Isaya aliona, tunapoelekea Dubai, tunapoenda Canada kwa sababu ya kazi, mamilioni ya watu wako tayari, lakini inapofika wakati kupeleka ujumbe kwa wafalme wakatubu, yani wanajeshi wakatubu, yani majambazi wakatubu, tunakosea mtu wa kumtuma pale.
that when we are going to Dubai, when we are going to Canada, because of a job, millions of people they are ready. But when it is a time to take the good news to kings to repent, for the army to repent, for the terrorists to repent, we are missing people to take the message. Today, in this church, God is looking for a person who is going to clear
Leo kwa hii kanisa Mungu anatafuta mtu ambaye ako tayari kusafisha, yani kulipa, yani rent ya hii nyumba.
the rent of this month. Who is ready to pay 5,000 for this church?
Ni nani ako hapa ako tayari kupeana 5,000 ya hii kanisa?
God is looking for a person here.
Mungu anatafuta pa mtu sasa, mtu mmoja tu akaondokee hiyo rent ya hii nini.
One person to clear this rent today. Who is here ready?
Nani ako tayari?
Praise Jesus.
Hallelujah.
Today, God is looking for a person
Leo hii Mungu anaangalia mtu na kutafuta kwa hii kanisa akanunua hii betari sababu ya hii microphone
in this church to buy a battery for this microphone. Only 1,000 for this month.
ni 1,000 tu kwa hii mwezi.
Where is the ready?
Huyo nani ambako tayari?
Where is the ready?
Aliye tayari ni nani?
Praise Jesus.
Hallelujah.
But God is looking for a person to take a dowry
Lakini Mungu anatafuta mtu kupeleka sasa mahali kwa 40,000.
for 40,000. God is getting that person.
Huyo mtu anapatikana hapa. Ako hapa.
God is looking for a person who want to buy a land
Mungu anaangalia mtu ale ambaye ako tayari kununua shamba na kujenga jumba kwa mapato tu yake, kwa sababu ya nafsi yake.
and build a mansion for his own benefit. God is getting that person.
Huyo mtu anapatikana.
God is looking for a person who is ready to buy a car, 800,000 Kenya shilling.
Mungu anaangalia mtu ambaye ako tayari kununua gari milioni 800 huko.
That the person is there in the church.
Huyo mtu anapatikana hapa.
God is looking for a person just to buy seats of these ones
Mungu anatafuta huyo mtu kununua viti vitatu tu aina hii kwa kanisa.
in the church. God is missing that person.
Huyo mtu hayuko hapa.
We want to be like Isaiah.
Tunataka tuwe kama Isaya,
People who are spiritual alert.
watu ambao wako kiroho macho.
When God is looking for a person to buy a microphone for 10,000,
Wakati Mungu anatafuta mtu kununua hiki chombo kwa 10,000, mtu anasema
the person says, I am not going to wait for a white man to come.
sitangojea mzungu kukuja.
I am the white man.
Sasa mimi ndio mzungu, niko tayari kununua.
I am ready to buy it. Amen. Praise Jesus.
Hallelujah.
God is looking for a person who is going to buy a land where we are going to build a church.
Mungu anaangalia mtu ambaye anaenda kununua shamba mahali ambapo tena kujenga kanisa.
That the person is not there.
Huyo mtu hayuko kwa kanisa.
But in the same church, when someone is going to be arrested,
Lakini katika kanisa hii, wakati mtu anaenda kushikwa,
your uncle is going to be arrested,
kama mjomba wako anaenda kushikwa na wanataka fedha fulani
and they need a bond of 200,000,
200,000,
the person is going to the bank,
huyo mtu anaelekea kwenye banki yake kutoa 200,000
200,000, and go and pay for the bond.
na kwenda kutoa hayo malipo.
But the same person, God is looking for him so that he can buy the cables for the church.
Lakini huyo mtu tu, huyo mtu Mungu anamtafuta akanunua hii waya ya kanisa, ni pesa tu 2,000 peke yake.
Only for 2,000 shillings. That person is not there.
Huyo mtu hapatikani sasa.
Hayuko, ni mteja.
Praise Jesus.
Hallelujah.
In the church, God is looking for a person who will ensure this church is very clean.
Kwa kanisa, Mungu anaangalia huyo mtu ambaye atahakikisha hii kanisa ni safi kabisa.
We are not getting that person.
Wako,
But when we are going to work, even to the clubs, in the clubs, they are very clean.
lakini tunapelekea kazini, hata kwenye mabaa, mahali penye kwenda kunywa, yani ni safi kabisa, mahali pa pombe,
A place where someone is going to smoke,
mahali penye watu majambazi wanaenda pale kuvuta bangi, hapo ni pasafi kabisa.
very much clean. Even in the town,
Lakini hata pale town hakuna mahali pa kuvuta sigara.
there is a smoking zone. What we are missing, worship zone.
Tunachokosa sorry.
Worship zone.
Sasa ni hapa ibada tu.
Praise Jesus.
Hallelujah.
If you go in many countries,
Ukitembea katika nchi tofauti, unapofika pale kwenye uwanja
once you land in the airport, you will hear some signpost
utaanza kuona sasa mabango zikikwambia
telling you this is a place where you can go and smoke.
hapa ni mahali penye unaweza kwenda kuvuta sigara, lakini kukwambia
But to tell you this is a place where you can go and worship,
hapa ndio mahali penye nafaa uende kufanya ibada, hapo ndio tunakosa.
there is what we are missing. God is looking for a person in the world here who will go to the kings and tell them the truth.
Mungu anaangalia huyo mtu katika dunia hii, ataenda kwa wafalme aambie ukweli, huyo mtu ni mteja yuko.
That's the person we are missing. The people we are getting to
Wanapatikana sasa siku hizi kina sera hizi ni sifa,
are the Sifunas. People with their own personal interests.
watu ambao wako na haja ya mioyo yao tu, watakuambia tuko hapa sababu ya watu.
They will tell you, we are here for people. But the truth of the matter, they are not there for people.
Ni ukweli, hawako hapa sababu ya watu.
God is
Mungu bado anaangalia
for a person who is going to ensure that Sunday school children,
kwa mtu atakayehakikisha kwamba ibada ya watoto
they have everything required
wako na kila kinachohitajika sababu ya ibada yao.
for worship. That's the person we are missing.
Huyo mtu ni mteja tena.
And God is looking again for the person who is going to facilitate a wedding of his auntie.
Lakini tena Mungu bado anaangalia kwa mtu ambaye ako tayari kutoa fedha sababu ya sherehe ya harusi ya anti yake.
We are getting that person.
Mtu tunampata.
The person is going everywhere
Huyo mtu anatembea akizunguka
to look for a best sound.
kutafuta mitambo mizuri, anazunguka dunia mzima
He is going everywhere looking for the best caterers.
akitafuta wapishi wa hatari, anatembea kabisa, anatafuta wale watu ambao ni wazuri katika usalama, akuhakikisha yani ile sherehe ya harusi ya shangazi wake itakuwa shwari.
The person is going everywhere looking for the best children to ensure the wedding of his auntie it is perfect. But when it comes,
Lakini tukiingia kwa Injili, hao watu wote ni wateja watakaosimama katika kanisa na kusema
we are missing those people. The people who can stand in the church and say, I am going to buy keyboards alone
ninaenda kununua hiki chombo peke yangu,
because I cannot buy a land of 800 million
sababu siwezi kununua shamba yani mamilioni 800,
and I fail to buy a keyboard
na ninashinda kununua hiki kinanda ya kitu 100,000.
of 100 shillings Kenya shillings. I cannot buy a land 650 Kenya shillings
Siwezi kununua shamba yani 650,000, na ninashindwa
and I fail to buy a microphone of 40,000.
kushindwa kununua hiki kinasa sauti cha 40,000.
I cannot take my children to international school.
Siwezi nikapeleka watoto wangu katika shule za juu mape nalipishwa,
I'm paying millions of money in a semester.
ninalipa karo mamilioni ya pesa kwa kila wakati, na siwezi kanunua chombo cha spika kama hii.
And I cannot buy a speaker for the church. We need to be spiritual alert.
Tunataka tukue kiroho macho.
I cannot ensure at my place of work everything is clean.
Siwezi nikahakikisha mahali pangu pa kazi kila kitu ni safi, lakini kanisani napokuja mambo imeharibika,
But in the church, when I come and it is messy, I am sitting there, I am saying I'm a bishop.
na mimi nasema tu mimi ndio askofu,
I am sitting here because I'm a overseer.
ninakaa tu kwa sababu mimi ndio msimamizi,
Everything is not going well.
kila kitu haiendi vizuri, nasema mimi ndio msimamizi tu, wacha watoto wadogo kafanye hivyo.
I say I'm the overseer. Let the children do it. Not the person.
Sio huyo mtu ambaye tunayemtafuta.
We are looking for a person.
Tunatafuta mtu atakayehakikisha kila kitu cha ibada kinasonga vizuri bila malalamisho, bila kuzuishwa kokote.
Ensure everything of worship, it is moving without excuse, without a limitation. That is the person we are looking.
Huyo ndio mtu ambaye tunatafuta.
Isaiah said,
Sasa nabii Isaya akasema, inawezaje kuwa mnatafuta mtu kupeleka ujumbe na hatupati?
how can we be looking the person to take the news and we don't get?
If we are looking for a person to go to a politician
Lakini unapotafuta mtu aende katika mambo ya siasa na akapeleke sasa hoja zetu pale.
and take our rights there,